Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Alexandra Mnyeti.
Kwa niaba ya Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Nyagindu Butondo, mbunge wa Kishapu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua changamoto ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya mifugo katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwemo katika jimbo la Kishapu. Kazi ya ujenzi wa mabwawa hufanyika kwa hatua kuu tatu ambazo ni kutafuta chanzo cha maji, water source, kufanya usanifu na kuanza kazi ya ujenzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua changamoto ya upatikanaji wa maji katika jimbo la Kishapu, hususan katika kata alizozitaja Mheshimiwa mbunge, naomba kutoa wito kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu kwa kushirikiana na wataalamu na wakala wa huduma ya usafi na maji vijijini RUWASA kuanza kazi ya kutafuta chanzo cha maji katika maeneo husika, kuandaa michoro yani designing na mchanganuo wa gharama yani BOQ ili kuweza kupewa kipaumbele kwenye mpango wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, pia naomba kutoa wito kwa wafugaji na wadau wengine kuwekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ya maji ya mifugo ili kusaidia kupunguza changamoto ya maji kwa ajili ya mifugo hapa nchini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Butondo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali yaliyotolewa. Naomba niulize swali moja tu la nyongeza. Zipo jitihada kubwa ambazo zilishafanywa huko nyuma na wananchi kupitia utaratibu wa vijiji vya ujamaa, lakini na nguvu za wananchi kuhakikisha kwamba wanachimba mabwawa katika kipindi cha nyuma. Na hapa miaka ya 90 mpaka 2000 serikali iliweza kuchimba baadhi ya mabwawa, lakini mabwawa yale ni kama yalitelekezwa na baadaye yakawa yameharibika. Sasa kuna uhitaji ama umuhimu wa kuyafufua yale mabwawa ambayo yalichimbwa nyakati hizo kabla ya kuweka mkakati wa muda mrefu ule wa kujenga mabwawa hayo. Nini mkakati wa serikali sasa kuhakikisha kwamba mabwawa yaliyopo katika maeneo hayo yanafufuliwa kwanza? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana mbunge wa Kishapu Boniface Nyagindu kwa kazi kubwa anayoifanya ya kufuatilia namna ambavyo wafugaji wake wanatakiwa wawe na maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyouliza swali lake la msingi, ni kweli kwamba serikali iko na mipango mingi ya kufufua mabwawa yote yaliyokufa, na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya ziara hii, baada ya bunge hili, tutatuma wataalamu kuja kufanya tathmini katika jimbo lake, tujue tathmini hiyo mabwawa yako mangapi, yanahitaji nini, ili serikali kama wizara iweze kutuma sasa namna ya kufufua haya mabwawa. Tunajua kwamba mabwawa yako maeneo mengi ambayo yanahitaji kufufuliwa na serikali, na tunahakikisha, tunamwahidi Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga vizuri. Tukishapata kujua gharama za shilingi ngapi inatakiwa kwenda kuyafufua haya mabwawa, tuko tayari kwenda kuyafufua mabwawa hayo kwenye jimbo la Kishapu.
Mheshimiwa Mhata.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi hii kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na migogoro mikubwa kati ya wafugaji na wakulima. Ndani ya jimbo langu la Nanyumbu, wakulima wa kata ya Lumesule wana mgogoro mkubwa na wafugaji wa eneo hili na hata kupelekea kuhatarisha maisha yao. Hivi ninavyozungumza, wakulima wako katika hali mbaya sana ya usalama kati yao na wafugaji. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kesho kutwa mara baada ya kuahirishwa bunge letu, mimi na wewe tukafuatana tukaenda kwenye kata husika kutatua mgogoro uliopo kati ya wakulima na wafugaji katika eneo hilo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza kwamba Mheshimiwa mbunge anataka kujua kama wizara iko tayari kuambatana naye baada ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, wizara iko tayari kuandamana na Mheshimiwa mbunge. Tuko tayari kwenda kuona mgogoro huu na kuutafutia ufumbuzi. Lakini kabla wizara haijaenda kutafuta ufumbuzi wa mgogoro huu, serikali hii ni kubwa. Wako viongozi ambao wanapaswa kuanza kuhangaika na migogoro hii kabla wizara haijafika huko. Yuko Mheshimiwa DC, nitoe wito sana Mheshimiwa DC na wataalamu wote walioko huko wa mifugo na kilimo kwenda kutatua mgogoro huu kabla wizara haijafika huko kutafuta ufumbuzi wa kudumu, kwa sababu wataalamu huko wapo. Halmashauri ina wataalamu wa kilimo, ina wataalamu wa mifugo, ina Mheshimiwa DC ambaye ndio kamisa wao. Tunaomba kabla wizara haijafika huko, nitoe wito kwa wakuu wote waende kutatua mgogoro huu kabla hatujafika huko. Asante Mheshimiwa Spika.